لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dhalalati fi nnari, a'adhana Allahu min dhalik. Ndugu zangu Waislamu, kwanza nikianza kutoa maamkizi matukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukurani kamilifu zinamustahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye aliyetumwa kuwa rehma kwa walimwengu. Maneno mazuri ni yale tunayosoma ndani ya Qur'an, kitabu cha Allah, na mwongozo bora ni mwongozo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na mambo mabaya katika dini ya kujianzia uzushi, na uzushi ni upotevu, na upotevu ni sababu mojawapo katika sababu zitazowapelekea walimwengu kuingia katika adhabu ya moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutenge mbali na upotevu duniani na atuokoe na adhabu ya moto wa Jahannam. Ndugu zangu Waislamu, bado darasa letu linaendelea kuzungumzia mahasinul Islam, mazuri ya dini ya Uislamu au uzuri wa dini ya Uislamu. Katika kuelezea uzuri wa dini ya Uislamu ambao ni itikadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwekea walimwengu wamwabudu au wamwelekee Mola wao kupitia dini hii tukufu ya Uislamu. Tumekwisha zungumza vinavyoonyesha uzuri wa dini ya Uislamu kama pointi 6, na leo au mpaka sasa tuko kwenye pointi ya 7. Haraka haraka kukumbusha, tulieleza kwamba Uislamu una mengi yanayoonyesha uzuri wake katika maisha ya walimwengu, kwamba hii dini ni mfumo mzuri ambao wanastahili walimwengu wote waingie kwenye mfumo huyo, waishi katika raha kwenye maisha ya dunia. Jambo la kwanza katika kuonesha uzuri wa Uislamu, tulisema dini ya Uislamu, akida yake, imani yake, mwelekeo wake arabania, unawaelekeza watu kwa Mwenyezi Mungu, hakuna faida zingine. Si mkusanyiko wa kundi fulani limeandaa mkusanyiko huyo kwa faida zao, la, bali mwelekeo wa yale unayoombwa yote kufanya katika Uislamu unaelekeza kwa Allah, na hakuna yoyote ambaye atakulipa kwa yenye unafanya yote, ni Mwenyezi Mungu ndo atakulipa. Kwa hivyo si kitu ambacho wanafanyiwa watu fulani kwa faida zao, kinyume na mifumo mingine yote tuko nayo duniani leo, inakuwa imeandaliwa na makundi fulani Au na nchi fulani au na nguvu fulani. Mnapofata mifumo hiyo, upande fulani mnakuwa mmewaneemesha wale wenye hiyo mifumo. Uislamu sio hivyo, ni mfumo au ni system ya Allah. Unapoifuata wewe umemfuata Mwenyezi Mungu na malipo yako ni Mwenyezi Mungu ndio atakulipa. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye atakuchukia kisha akufungie, bali yote unayoyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kulipa. Jambo la pili katika nukta za kuonyesha uzuri wa imani hii ya Uislamu, ashumulia, kwamba mafunzo ya Uislamu hayaachi kitu maisha ya mtu, yaani yanakusanya vyote unavyovihitaji, sawa vya kidunia au vya kiakhera. Kila chenye utakuwa na shida nacho wewe unakipata jawabu lake ndani ya Uislamu. Kwa hivyo unapokuelekea Uislamu hautokuwa na kasoro, ewa ndani ya Uislamu nimekosa hiki, ili ukakitafute nje ya Uislamu. Kila kitu unakipata kama jinsi alivyokuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akakibainisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kila siku mfumo uliokamilika ni bora kuliko mfumo ambao unaenda unaokoteza unaokoteza hapa, unaokoteza pale, unaokoteza pale, unakosa mwelekeo. Unapouelekea Uislamu umeelekea system ambayo itakuboreshea maisha yako na akhira yako. Tatu katika nukta za uzuri wa Uislamu, alwasatia. Uislamu umewaletea watu mafunzo yenye hayana kubana na kukazia au kupuuzia na kudharau. Ni mafunzo ya kati kwa kati, yanawapeleka watu kwenye njia iko sawa. Mwenye kuwa ni tajiri anafuata Uislamu na inawezekana, mtawala anafuata Uislamu na inawezekana, fakiri wa chini anafuata Uislamu na inawezekana, na mtu wa kawaida. Kila mtu kwenye ngazi yake anapata uwezekano wa kufuata dini ya Uislamu. Haitasemekani ni matajiri tu ndio wenye dini hiyo, ni mafakiri tu ndio wenye dini hiyo. Kila ngazi ukwemo kwenye maisha inakuwezekea au inawezekana uaplike Uislamu bila kuhatarisha ngazi yako. Eti kwa kuwa tu niko na ngazi fulani ya cheo, nikiwa Muislamu hii ngazi yangu, cheo changu hakitaniruhusu. Hapana, Uislamu unamkubalia yoyote yule, tena na hatopoteza kitu, na ngazi yake haitoathirika kwa chochote. Tajiri na utajiri wake hautoathirika kwa chochote, na maskini na umaskini wake hatodhurika kwa chochote kwenye nidhamu ya Uislamu. Ni nidhamu ameiweka Allah, na ndio maana imeenda inajali hali ya kila mtu katika maisha yake. Kila mtu kwenye maisha yake Uislamu uko na solution zitazomaliza shida zake yeye kama yeye. Kwa hivyo hatahitajika si ni matajiri ndani ya Uislamu hatutopata vitu vya kutuonyesha kama na sisi tuko na nafasi. La, si ni maskini ndani ya Uislamu hatutoweza kufuata Uislamu. La, Uislamu Allah ameuweka kwa kila mtu, anaweza kuufuata na akatekeleza bila matatizo. Nukta ya nne, at-taysir. Sheria au dini ya Uislamu na sheria ya Uislamu ndanimo kuna urahisi, huwarahisishia watu kwenye mambo mbalimbali, kwenye hukumu mbalimbali ambazo zilikuwa ni hukumu za lazima, lakini kwa sababu ya uzito fulani unajitokeza kwenye maisha, Mwenyezi Mungu anamfanyia wepesi. Mtu alikuwa na miguu miwili anasali wima, amepata ulema, miguu tena hakuna, utasema hata swali. Anakuta ndani ya Uislamu sheria ya gisi hali yake imekuwa, sheria ya jinsi atavyosali iko. Mimi miguu haipo tena, sitoswali kwa juu siwezi kusimama. La, ukiangalia Uislamu unakuta hiyo solution ilishapatikana zamani. Hana miguu atavosali, Allah shaweka tayari. Alikuwa ana tatizo fulani, leo limetokea tatizo hilo, Uislamu ushaleta jawabu jinsi atavyosali na hilo tatizo. Nakumbuka tulitoa mfano ule mama Hamna Ambaye alikuwa mara kwa mara damu haikatiki, saa zote damu, saa zote damu, anashindwa hata atasali vipi. Nakumbuka akaja kwa Mtume akamwambia, mimi nitasali. Akamwambia hakuna shida. Sasa wewe inabidi kila sala ukoge. Wakati huo maji utayapata wapi? Sio kama leo maji yako nyumbani kwako. Maji uende kisimani kule, ulete maji kwenye mtungi mara tano kwa siku, mwenyewe atashinda. Amesikiliza. Inapofika dhuhuri usisali, kaa kimya. Ikisogelea la asiri, katikati ya dhuhuri na la asiri, koga, kisha uzichange sala zote mbili pamoja, kikalie zako. Ikifika magharibi usiswali. Ikisogeleana na la asiri, koga, uzichange sala zote mbili na alfajiri. Kwa hivyo anapunguziwa uzito wa kukoga kila sala. Atakoga mara ngapi? Mara tatu. Kila anapokoga anaswali pale pale. Solution imepatikana. Kwa hivyo Uislamu unawawekea watu kila tatizo likijitokeza anakuta jawabu ya lile tatizo lake ndani ya Uislamu limeshaelezwa. Kwa hivyo hii ni taisiri. Mwenyezi Mungu aliweka mfumo wa kuwafanyia watu wepesi fulani ndani ya Uislamu. Tukaja kuelezea jambo la tano katika mazuri ya Uislamu, asamaha, huruma. Uislamu umejawa na huruma, huruma tu. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezijenga sheria za Uislamu zinajawa huruma. Si kwamba tu mtu atakuwa kwa kuwa jambo fulani limepatikana sheria isimwekee wepesi fulani au huruma fulani kwenye mambo yake. Uislamu ukawa na jambo hilo la upole na huruma katika kutekeleza majukumu na kufuatilia mambo. Jambo la sita la adlu, uadilifu. Uislamu unawaka watu wote kwenye uadilifu. Kila mtu na mwenzake ni sawasawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Si kwamba ule kwa sababu ni tajiri Uislamu unampa kipaumbele kabla ya huyu mwingine. Watu wote wako sawa. Na tukaja kwenye jambo la saba ambalo ndio tuko tunazungumzia, Uislamu unaheshimisha haki za watu, alhuquq. Uislamu unawapa watu haki zao. Kila chenye haki kinapewa haki yake. Yule japokuwa ana uadui na wewe, lakini ana haki, ile haki yake mpe. Yule japokuwa wewe na yeye hamuelewani, maadamu ana haki kwako ya Kiislamu, mpe haki yake. Ndio dini inasema hivi, kuheshimu haki za wenye haki wapewe. Na haki ndani ya Uislamu zimeelezwa sana. Kuna haki za wanadamu, huququl insan, haki za walimwengu, binadamu wana haki zao. Tukaeleza haki za wanadamu, mashallah. Katika wanadamu kuna kiumbe ambaye mara nyingi amepuuzwa katika maisha ya ulimwengu wa zamani, hata leo, ingawa ulimwengu unadai umeanza kushtuka kwenye haki zake. Mwanamama leo madai ya dunia nzima ni kusema haki za mwanamke, na hii ni dalili ya kwamba ukiwaona watu wamejifosi kwenye kitu, basi elewa kwamba hicho kitu hawakuwa nacho nyuma huko. Leo mkisikia ulimwengu unatangaza haki za wanawake, dunia haikuwa inajua haki za wanawake, kinyume na Uislamu. Haikuwa inajua haki za wanawake, waliwadhulumu sana kwenye mataifa yote mnayesikia eti yameendelea, yaliwadhulumu wanawake. Lakini mfumo wa Uislamu ulipokuja ndio uliweka haki ya mwanamke kwanza na kuiheshimisha. Sasa leo mkisikia madai mbalimbali duniani, haki ya mwanamke, haki ya mwanamke, ni kwa kuwa upungufu ulikuwa kwao. Sasa wanataka kujaribu ingalao warejeshe, lakini wanakosea pia. Kwa hivyo haki ya mwanamke, Uislamu ukaziweka haki za mwanamke na kuzibainisha wazi. Kwenye darsa zilizopita mlisikia namna Uislamu unavyoongelea haki za mwanamama ndani ya Uislamu. Kisha baada ya mwanamama tunakuja na wafanyakazi wetu manyumbani na wafanyakazi wetu kwenye viwanda vyetu na kwenye maduka yetu na kwenye maisha yetu ya kila siku, tuna watumishi wana haki pia. Hawa wafanyakazi haki zao gani zimewekwa na Uislamu? We kama ni tajiri, Ni zipi haki za mtumishi wako kwako? Tulizieleza hapa. Ni zipi haki za mtumishi wako kwako wewe? Maana yake umtekelezee mtumishi wako. Uislamu umeeleza namna jinsi tajiri anafaa kutekeleza haki za wafanyakazi wake, na haya kama hakuzitekeleza Mwenyezi Mungu ndo atamuuliza siku ya Kiyama. Kwa hivyo ni imani ambayo imewajali watu wote na kudai na kueleza haki zao. Baada ya wafanyakazi, kuna aina nyingine ya walimwengu, pengine tungesema wangepewa haki kwa sababu wana nguvu, lakini wakati mwingine nguvu zinakuwa zimeshapotea, hawana nguvu tena, kwa sababu ima ya hali fulani wamekuwa nayo, mfano wagonjwa, alajaza, wazee, almarda, na wagonjwa, wadhawi lihtiyajati alkhasa, na wenye ulema, viwete. Hawa wana haki, wana haki, ni binadamu kama wengine. Lakini pale mwanadamu mara nyingi huokopa kumfanyia ubaya mtu ambaye anajua ana nguvu kama yeye, kesho anaweza akamlipizia. Kwa hivyo mara nyingi watu hawawezi kuwaonea wale wenye wako kama wao, hawawezi kuwaonea wenye wako kama wao, lakini watawaonea wale wako chini yao kidogo, kwa sababu wana imani kwamba hawatawalipizia kisasi. Ndio maana Uislamu ukaweka haki haswa kuhusu hao wazee ambao tena hawana nguvu, wana haki ndani ya Uislamu. Wazee alajaza, watu ambao hawana tena cha kuwasaidia maisha, Uislamu umewekea haki. Almardha, wagonjwa wako hospitalini au hawako hospitalini, hawana nguvu ya kujihudumia tena, Uislamu umewekea haki. Ndio maana pale tukimwona ndugu yetu au tukapata habari mgonjwa nyumbani, tukajikausha akafa na ugonjwa kukosa dawa, sote tunasali jamaa hapa, tunapata madhambi, kwa sababu ni haki yake ule pia. Kwa ugonjwa aliomo, watu wamjali, wamfuatilie. Kwa hivyo Uislamu ukaweka haki kwa watu wenye hali fulani ya udhaifu, watu watazame almardha. Kisha dhawili ihtiyajati alkhasa, watu wako na hali fulani ya kimaumbile isiyokuwa ya kawaida, kama ulema mathalan, hawatembei, hawana macho, ni vipofu, hawaoni au hawasikii, viziwi au mabubu, hawasemi. Wana haki nao pia kwa ule upungufu wako nao. Uislamu umewekea haki ya wao pia, jamii waangalie kwa kile ambacho ni ubovu wako nao, wasichojiwezesha wao, sisi tuwasaidie. Huyu ni Uislamu ndugu zangu. Uislamu haukuacha kitu. Huyu ni Uislamu. Kisha baada ya hilo, wale wenye haja na dhiki pia nao watazamwe. Tukaja kwenye haki nyingine, huququl aitam wal masakin wal aramil, haki za mayatima, wale ambao hawana nguvu kutokana na umri wao maskini. Wale wa kwanza hawana nguvu kwa kuzeeka, kwa umri wa utu uzima. Hawa nao hawana nguvu kwa kuwa bado ni wachanga, wajiwezeshi kitu, wana haki. Wa maskini, maskini wana haki kwa sababu uwezo wa kimshiko haupo. Kwa hivyo wana haki sawa na jinsi hawawezi kujisaidia kitu kwa hali nzito, wana haki ya kusaidiwa kutokana na hali nzito walionayo. Wajane waliofiliwa na waume katika wakina mama wa Kiislamu, pengine wana watoto hawana cha kuwasaidia, kwa hivyo wana haki kwenye jamii, watazame, wasaidiwe ingalao kiasi cha uwezo utaopatikana. Wale ambao wanajihisi wana uwezo wasaidie. Hizo ni haki Uislamu ulikwenda unaziweka. Kisha baada ya hapo ndo tukaingia kwenye haki ya sita ambayo ni huququl aqalliyat, haki za wale wachache ndani ya jamii. Wachache ndani ya jamii, le minorite, watu wachache. Jamii iko na watu wengi, afu panapatikana wengine wachache katika wale. Hawa wana haki zao ndani ya Uislamu. Uislamu haukusema kwa sababu ni wadogo basi tuwafunike kwa wingi wetu, tusiwajali, tusiwatazami, ala. Uchache wao umewapa haki, watazamu kwa ule uchache wao.
Ule uchache wao ndani ya wengi watazamwe kwa ule uchache walionao. Tuseme si ndo wengi tayari tumeshawafunika kazi yao, la, na wao wana haki. Si kwa kuwa wao ni wachache hawawezi kujimudu baina yetu, tutumie ile wingi tulionao kuwafunika. Hapana. Na hili ndio darasa tulianza wiki jana kuzungumzia haki za wachache katika jamii. Kisha baada ya hapo tutakuja kuzungumzia haki za wanyama, kisha tuzungumzie haki za mazingira. Hii ni vipengele ambavyo Uislamu uliweka. Wanyama wana haki pia, mazingira, hii ardhi ambayo tunaikalia ina haki. Hii ardhi ambayo tunalima tunafanya ina haki. Mito ya maji, mabahari yana haki kwa ajili ya maisha ya walimwengu. Kwa hivyo hawezi mtu akaenda akaharibu mazingira, basi ameharibu chana, ni la, ana haki. Mtume alitangaza laana kwa watu wenye kufanya nini? Njia ya watu wanapita pita, hemu anaenda mle ndio anakunya, samahani mbele yenu, au anaweka uchafu, mtu anasema ni laana anapata. Laana na hakuharibu cha mtu, ameharibu njia ambayo watu watapita. Sasa mtu ikiwa njia yenye watu wanapitia tu analaaniwa kwa kuiharibu, au kimvuli watu wanapenda kupumzikia ndio anaendea choo pale, analaaniwa mwenye kuharibu maji. Angalieni Uislamu ndugu zangu, wallahi ni nidhamu ya Allah. Uislamu ni mpangilio Mwenyezi Mungu aliweka ulimwenguni ili watu wakiingia Muislamu wawe na amani maisha yao, wawe na amani maisha yao kwenye kila kitu. Kwa hivyo wiki jana tumeanza kuzungumzia huququl aqalliyat, haki za wachache ndani ya jamii. Tukaeleza maksudio ya mada hii, na wakati sheria hii inaletwa, waliokuwa wachache zama hizo, daula ya Kiislamu Mtume ameshaijenga Madina, imekuwa na nguvu. Palikuwemo watu wasiokuwa Waislamu wanaishi na Mtume Madina. Hao ndio walikuwa akalia, hao ndio walikuwa wachache. Je, Uislamu baada ya kuwa Mtume ameshinda mji wa Madina, amri imekuwa ni kwake, nguvu ni yake, dola yeye ndo anaiongoza, alipuuzia wale wachache waliomo ndani ya mji wa Madina ambao si Waislamu? La, hakupuuzia, bali aliwawekea nao pia sheria, wasidhulumiwe, wasinyang'anywe, wasionewe bure, vyao visiharibishwe kwa kuwa tu si Waislamu. Ili aliyolifunza Mtume ukaja ukajilinganisha na haya yanayotangazwa leo ya kutaka kuupiga picha Uislamu kwamba kuwepo kwake Uislamu unawakosesha watu amani na maisha duniani. Unaona vinakutana. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipofika Madina, jeshi lake likashinda, akawa yeye ndo kiongozi wa Madina, walikuwepo watu si Waislamu mle. Mtume aliwawekea haki ya kuheshimishwa, haki ya wao walindwe, haki ya wao mali zao zilindwe, mpaka wakaishi kwa amani. Huu Uislamu alioufundisha Mtume, na hawa leo wanakuwa wanawatazama watu, wanaharibu maisha yao, wanawaua, wanawanyang'anya vyao kwa madai ni Waislamu. Ndio ule Uislamu Mtume alileta? Sio, sio. Kumbe ndugu zangu, hizo ni mbinu za maadui wa Uislamu. Wengi maadui wa Uislamu walivyogundua Uislamu ni mfumo Mwenyezi Mungu aliweka duniani, na watu wote wakiisikia Uislamu watakuwa wepesi kuamini na kusikia. Kumbe waweke vikwazo vya kuwazuia watu kufuatilia Uislamu na kuusikia. Ndio wakaundaunda makundi, yanaundwa makundi, yanapewa majina ya Kiislamu na mavazi ya Kiislamu na kujionyesha ni Waislamu, wafanye mabaya ili yatafsiri Uislamu kwamba ni kitu kibaya kinawafunza watu ubaya kwenye maisha, ili yule akiambiwa Uislamu Aone kwamba ni uadui uko duniani, akimbie. Hizo ndio mbinu za maadui wa Uislamu hizo. Sasa na yule asiyeelewa chochote ndani ya Uislamu anawashabikia wale watu kwamba wako wanafanya vizuri, wako wanaheshimisha dini. Heshimisha dini. Siku gani Mtume aliwapiga watu akawakuta ndani akawaunguzia nyumba? Siku gani? Siku gani Mtume aliwakuta wanawake wako ndani ya nyumba akawachoma au akawaua wote? Siku gani? Ili hawa wahuni wanaofanya hayo leo waitwe kwamba wamefanya kazi ya Kiislamu. Waislamu, ndio maana kuwa na mwanga wa dini yako inakusaidia uweze kuelewa mitego ya maadui na uepuke. Tulieleza wiki jana kuhusu haki ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapangia watu wasiokuwa Waislamu ili ziheshimishwe kwa ajili yao. Tukasimama kwenye hadithi hii ambayo inaeleza namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowatuma masahaba kwenda Yaman kuwafundisha watu wa Yaman Uislamu, baada ya idadi kubwa ya watu katika nchi ya Yaman kukubali Uislamu. Mtume aliwaagiza baadhi ya maswahaba. Katika wale walioagizwa, kwanza alimwagiza Muadh ibn Jabal, kisha Abu Musa al-Ash'ari. Hawa walikwenda kule Yaman, kazi yao ilikuwa kwenda kuwafundisha watu Uislamu. Sikia misingi Mtume aliwaambia anapowaagiza waende. Anawaambia, wa innahu man aslama min yahudiyin au nasrani fa innahu minal mu'minin lahu ma lahum wa alayhi ma alayhim wa man kana ala yahudiyatihi au nasraniyatihi fa innahu la yuftanu anha. Sikilizeni nyie na kuagizeni, mnakwenda Yaman, watu kule wanaingia kwenye Uislamu kwa kasi. Yoyote Myahudi ambaye mwenye yuko kwenye imani ya Kiyahudi, yoyote mwenye kuwa katika imani ya dini ya Uyahudi, Judaism, akakubali Uislamu ni Muislamu. Na yoyote mwenye kuwa kwenye dini ya Unaswara, Mkristo, akikubali Uislamu ni Muislamu. Fa innahu minal mu'minin, atakuwa ameingia katika idadi ya Waislamu, bimaana Waislamu wengine wote Waarabu na yule ingalao si Mwarabu atakuwa kama wao. Lahu ma lahum, haki zake ni zile zile haki za wale, hatobaguliwa kwa sababu amekuja ni mtu mpya. La, lahu ma lahum, haki zao wanazopewa wao na yeye atapewa. Wa alaihi ma alaihi, kama kuna balaa itawakuta Waislamu na yeye itakuwa imemkuta. Waman kana ala yahudiyatihi, na yule ambaye atabaki kwenye uyahudi wake, asiwi Muislamu, akabaki kwenye uyahudi wake, au nasraniyatihi, au akabaki kwenye unaswara wake, la fa innahu la yuftanu minha, fa innahu la yuftanu anha, asiteswi, asiwekewe udhia, asisumbuliwe kwenye imani yake, asisumbuliwe kwenye imani yake. Hadithi mbili hizi ambazo tumezisikia zinaonyesha namna jinsi Uislamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewawekea watu wasiokuwa Waislamu haki na amewapangilia namna jinsi watavyoheshimishwa katika jamii na wasisumbuliwe. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akalisema wazi kwenye hadithi nyingine ambayo imepokea Imamu al-Bukhari kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qatala muahada lam yara raihata aljanna. Muahad ni wale wasiyekuwa Waislamu, walikuwa wanaishi ndani ya dola au ndani ya utawala wa Kiislamu, si Waislamu lakini wako ndani ya hiyo nchi ambayo ni ya Kiislamu. Sasa wanakuwa na ahadi ya kutovunja sheria za Uislamu wazi. Mathalan, hawatolewa wazi, wataheshimisha yale ambayo Uislamu unaheshimisha, wakiyafanya kwa siri zao ni wao, lakini dhahiri tusiwaone. Wakafanya hizo mikataba na daula, utawala ukawapa dhamana ya kutodhuriwa mali zao na vitu vyao, au wamekuwa muahadun, wamepeana ahadi na utawala. Sasa hawa watu wa namna hiyo, Mtume anasema yoyote Muislamu atamuua mmoja kati yao hataona harufu ya pepo, hataona harufu ya pepo, haitomfikiria, au hatonusa harufu ya pepo. Angalau harufu ya pepo itafika kwenye masafa ya makilometra na kilometra, lakini huyu hatoifikia. Bimaana atasimamishwa mbali na janna, ambapo hata harufu ya janna hatoisikia, kwa sababu ya makosa aliyoyafanya duniani ya kumuua muahad bila kosa. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqad hadhara sallallahu alayhi wasallam min dhulmihim au intiqasi huquqihim, Mtume aliharamisha kuwadhulumu hao au kupunguza au kuvunja haki zao. Wajaala nafsahu sharifata khasiman lilmu'tada alayhim, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka nafsi yake ambayo ni nafsi tukufu, nafsi tukufu ya Mtume, lakini Mtume ndo akaiweka kama ndo itakuwa mtetezi wa ule mwenye atawaonea hao. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani ziwe juu lake kwenye hadithi ambayo ameipokea Imamu Abu Daud na Imamu al-Baihaqi, Mtume anasema man zalama muahadan au intaqasa haqqahu au intaqasa haqqan au intaqasa haq au intaqasahu haqqan au kallafahu fawqa taqatihi au akhadha minhu shay'an bighairi tibi nafsin minhu fa ana hajijuhu yawm alqiyama. Mtu yoyote atayemdhulumu muahad, ni ule mnaswara au myahudi anayeishi ndani ya miji ya Kiislamu, au intakasahu haqa, au mtu yoyote atamvunjia haki yake, atampokonya haki yake eti tu kwa sababu si Muislamu, au kallafahu fawqa taqatihi, au amempa majukumu kazi, amempa majukumu zaidi ya nguvu zake. Ni mtumishi wako, umembebesha vitu ambavyo hawezi kuvibeba. Au akhadha minhu shay'a, au mtu atakayechukua kitu chochote kwake, bighairi tibi nafsi minhu, bila mwenyewe kuridhia, ukachukua kitu chake au haki yake. Mtume anasema fa ana hajijuhu yauma alqiyama, mimi Mtume Muhammad ndiye nitahojiana na huyo dhalim siku ya Kiyama, ndio nitahojiana na huyo dhalim siku ya Kiyama. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Abu Daud, Kitabu al-Kharaj, Na ikapokelewa pia na Imamu al-Baihaqi, Sheikh Nasiruddin al-Albani akaeleza komentari kwenye hadithi akasema hadithun sahih, ni hadithi yenye kuwa sahihi. Kisha akaiwekea au mwandishi akaiwekea namba kwenye kitabu cha Albani, kitabu Silsilatu Sahiha, kitabu ambacho ndanimu zinapatikana hadithi sahihi. Akaiwekea namba kwamba utaipata kule hadithi ya 445. Kwa hivyo ndugu zangu, ni dalili wazi kwamba watu wasiyekuwa Waislamu ndani ya jamii ya Kiislamu walikuwa wanapewa haki zao, na wale walikuwa hawaonewi, hawakuwa wanadhulumiwa, jambo ambalo kuna baadhi ya watu wapata mafuhumu maghluta, wako na fahamu iko kinyume, ni Waislamu lakini kwa kutokuwa na ujuzi wa Uislamu wanadhani kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila asiyekuwa mwenye kumwamini Mtume alimchukulia upanga. Si kweli. Ingekuwa hivyo Mtume hangekuwa na hujja yoyote, kwa sababu aliwalazimisha watu kwa nguvu ndio wamkubali. Lakini Mtume hakuwalazimisha watu kwa nguvu, na Allah aliteremsha aya ndani ya Qur'ani, la ikraha fi din, hakuna kuwalazimisha watu au msiwalazimishe watu katika kukubali dini. Hilo alikuwa hiyo mafuhumu kwamba kila mtu asiyekuwa Muislamu alichukuliwa upanga na Mtume kwa kumlazimisha uwe Muislamu. Sivyo. Alikuwa na watu wengi tu Mtume si Waislamu, yuko nao Manaswara, Mayahudi, bali mikataba baina yake na wao alifanya Mtume. Kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukikubali ni mtu hakubali yeye kuwa Muislamu, yeye akubali, na ni uhuru wake. Yeye hataki kuwa Muislamu, ndiyo acha usiwe Muislamu, ni uhuru wako. Midhali haujakinaika si lazima, lakini kwa sababu wewe si Muislamu, ukiwa ni mtawala, usiweke sheria ya kukataza Uislamu kufundishwa ili uwaziwie watu wengine kuwa Waislamu. Hilo ndio Mtume hakukubali, kwa sababu unawanyang'anya haki watu. Wewe umechagua kutokuwa Muislamu, ni wewe, lakini acha watu wasikie Uislamu, roho zao zichague kuukubali au kuukataa. Na ndio ikatokea baina yake na Makureishi wa Maka, hawakumkubalia Mtume atangaze Uislamu, wanamfunga kinywa asiseme, na akifundisha wanamfanyia vitimbi na wanawapiga wenye kumsikia Mtume na kumwamini Mtume, wanawatesa, wanawaadhibu. Ikawa wao wanatumia nguvu kuwalazimisha watu wasimsikie Muhammad. Ndio zikaja zile hatua za mwanzo mwanzo, walipoelemewa Mtume akaona hapa watu wameniamini, nitafanya nini? Akawaamrisha wakimbie waende Ethiopia mara ya kwanza, wakahama wakaenda Habasha, kwa sababu kule kulikuwa ni Wakristo, kule pengine watapata amani ya kumwabudu Mungu kuliko kubaki Maka, wanateswa, wanaadhibiwa, wanapigwa. Na mara ya pili tena Mtume akawaruhusu wengine wakawakuta wenzao kule Habasha. Ilikuwa ni kuwakimbiza imani zao zisipotezwe na watu wa Maka. Lakini hayo yote hayakuwabadili watu wa Maka, waliendeleza vitimbi vyao kwa Mtume bali na kwa wenye kumwamini. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona hoja imeshasimama, hawa si wenye kuamini tena kwa kusikinaika, la hawa wataamini kwa kutumia uwezo na nguvu. Juu hawataki kuamini na hawatakii wenzao kuamini. Si kwamba Makureshi walikuwa hawataki Uislamu, kulikuwa timu ya watu ambao wanaitwa Sadatul Quraish, vigogo na viongozi Ndio hawataki lolote lifanyike. Wao ukisikia tu wanakujia, wanaamrisha vijana, wanakuchapa fimbo, vyako vinaharibiwa, kesho utaenda kumsikia Muhammad tena. Sasa Mwenyezi Mungu akaosha hapa mtume, juhudi amefanya miaka 13 zinatosha. Akamtoa mtume wake akampeleka Madina. Alipomfikisha Madina, watu wa Madina wote wakamkubali mtume. Mtume akaanzisha utawala kule Madina kwa sababu amepata raia wamemsapoti, wote wakawa Waislamu. Unaona? Walivyokuwa Waislamu wote sasa Madina, mtume akapata sasa watu ambao wataipigania dini. Kwa wale wasiotaka dini ifundishwe. Ndio likampelekea mtume wale niliwafundisha Uislamu kwa kuwakinaisha wakinaike, waliuona Uislamu kwamba unafaa, lakini kuna watu fulani wana nguvu, wanataka zile nguvu zao ziziwie Uislamu kuingia kwa watu. Na Maka ndo ardhi ya Mwenyezi Mungu tukufu, haitobakia na makafiri ambao ni watu wachache tu wameishikilia. Ndio ilimpelekea mtume alayhi salatu wassalam kuja Maka, ni yeye apambane na wale watu wenye kuziwia mafunzo kutoka, kisha wale raia wasikie Uislamu. Alivyokuja mtume wakajitoa waje kupambana naye, walivyoona hawana uwezo kukabiliana na jeshi la mtume, wakapandisha mikono juu. Mtume aliwapiga, aliwaua, aliwaacha, kwa sababu lengo la mtume ni Uislamu upate fursa ya kufundishwa. Tayari Maka ikawa Uislamu umeingia, umefunguliwa mji wa Maka, Uislamu ukaanza ndani ya Maka tayari taratibu. Na vita vilivyokuwa hapa katikati ya mwaka wa 8 kuja kufungua mji wa Maka na mwaka ule mtume alihama, hapa katikati kuna vita nyingi zilikuwa ni vita za kila upande unapigania sasa nguvu yake. Wale Makuraishi walipoona mtume amehama Madina, amepata support, watu wa Madina wamemuunga mkono, amekuwa na daula, walianza kufanya mahesabu sasa. Ule Muhammad tulidhani ni mtu tu wa kawaida, leo amekuwa na nchi na yeye anaitawalia. Wakaanza kuona hatari zinazokabili sasa maisha yao. Watu wa Maka wako jangwani, hawana soko, hawana kilimo, maisha yao ni biashara. Waende kusini ambao ni Yemen, wakarangua wakachukue mali kule Yemen walete Maka. Waende Sham ambayo ni kaskazini, itabidi wapite ndani ya mji wa Madina au pembeni ya mji wa Madina, wanaenda Sham. Wakaanza kuwa na wasiwasi, nguvu ya Muhammad ikikamata sawasawa Madina, sisi tutakuwa hatuna njia ya kupita kwa kwenda Sham. Ndio wakaanza vita baina yao na Mtume Muhammad kwa madai kwamba wamshinde Muhammad na Madina ili wamfukuze ile nguvu anataka kuiweka Madina isipatikane. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaruhusu Waislamu wa jihad. Zikawa vita baina ya Makuraish na Mtume Muhammad, vita zikawa kwa msingi huyo. Vita ya Badri ikawa kwa msingi huyo, vita ya Uhud ikawa kwa msingi huyo, na kwa njia zote wakaonekana Makuraishi wameshindwa. Walipoonekana wameshindwa, wakatafuta support kwa Waarabu wengine wajiunge nao ili waje Madina wawe na nguvu kubwa wamshinde Mtume. Ndio vita ya Ahzab. Hiyo pia wakashindwa. Waliposhindwa hizo zote kuingia Madina, hapo ilimpa Mtume nguvu, akaona sasa hawa hawatakuwa kwenye ile nafasi ya kunionea au kumuonea Muislamu wote. Ilipofika mwaka wa 6 sasa na yeye akaamua, nataka niende Maka nikafanya umra. Unaona siasa ya Mtume, kwa sababu waishapima nguvu zao wameshindwa. Wakapima na kuwachangia na majirani wasaidie, wakashindwa kuingia Madina. Kwa hivyo ni nguvu inaokopwa. Mtume atakapokwenda kule Maka hawatamuona kama ni kitu tu cha kuchukua wakati wowote. Alipokuja Mtume Maka kwenye umra, na wao wakaona Muhammad tumempata hapa, tumchonganishe na Waarabu wengine wote. Si amekuja na watu wake na silaha, na yeye Muhammad anadai kaja kufundisha amani na anaiheshimu Al-Kaaba, na Waarabu wote wanaiheshimu Al-Kaaba, kwa sababu tokea lile tukio la Abraha alipokuwa amekuja kuvunja Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu akamwangamiza na majeshi yake. Waarabu wengi walibaki wanaheshimu Maka na wanaheshimu Al-Kaaba.
Kwa hivyo ukiwa wewe ni adui wa Kaaba unakuwa ni adui wa Waarabu wote. Sasa anapokuja Mtume Umra, wakafanya sababu Makureshi wamziwie. Wanataka nini? Apigane. Akipigana Mtume watatangaza Muhammad amekuja kuipiga vita Al-Kaaba. Na wale walikuwa wanamsikia watafunga masikio yao kumsikia. Kumbe hizi mbinu za ujanja ziko leo. Mtu hayuko kwenye haki lakini anaunda vurugu, anapiga kelele aonekane yuko kwenye haki. Kumbe mtu wa batili kama yeye hakuna. Walikuwepo tokea zamani hizo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mtume akawa Mwenyezi Mungu ashamuonesha yote hayo, akakubali masharti yao. Akakubali. Mnataka nini? Rudia Madina, uje mwaka kesho. Sawa. Alipokubali Mtume, baadhi ya masahaba wakakasirika, lakini Mtume akakubali, wakakubali na yeye wakarudi. Kile kile kitendo cha Mtume kukubali kikawagawa makafiri kundi mbili. Kundi ile katika Waarabu wakawasapoti watu wa Maka, na kundi lingine likatoka kwa watu wa Maka. Tumekuoneni kama mwe si watu sawa. Muhammad amekuja, hakutangaza vita, anakuja kwenye Kaaba kufanya ibada, mwe mnamkatalia, ina maana mwendo watu wa bara. Pale pale akapata kundi likajiungana naye Bani Khuzaa, wakawa pamoja na Mtume. Ikawa ni siasa Mtume ameitumia, akate kundi katika Waarabu liwe pamoja na yeye. Na hiyo ndio ikawa sababu ya Mtume kunyanyuka kuja kufungua sasa mji wa Maka rasmi, kwa sababu wa Makureshi liliwauma. Saa ile waliona Mtume Bani Khuzaa wamejikata, wakawa pamoja na Muhammad, wakaanzisha sasa vitimbi kwa ile kabila, wakaanzisha vitimbi kwa ile kabila ambao ilijiunga na Mtume. Na wale walipojiunga na Mtume wameshaingia kwenye kundi la Muhammad, ingalau si Waislamu. Siku ile waliendelea kushambuliwa na watu wa Maka. Watu wa Maka wanawasapoti watu wenye kuja kuwapiga wale vita. Wakaja Mtume Madina kumlilia Mtume, Makureishi wanatuonea bila sababu. Mtume akakumbuka ni kwa kuwa walijiunga na mimi kwenye mkataba wa Hudaybiyah, sasa lazima twende kukunusuruni. Kwa sababu na hapo Mtume alitumia siasa nyingine. Kama angewapuuza hawa, hakuna Mwarabu mwingine angemsikia Muhammad. Muhammad hata ukijiunga naye unapigwa, haji kukusaidia. Kwa hivyo Mtume akanyanyua jeshi la Waislamu Madina, anakuja Maka kufungua mji wa Maka kuwanusuru Bani Khuzaa walionewa. Ndio ilivyokuwa hivyo. Kwa hivyo hizi vita za Uislamu zilikuwa ziko na sababu zake, zilikuwa na malengo ndani ya Uislamu. Haikuwa tu kila mtu tukimwona huu unaua. Leo makundi ya wahuni yanakuwa eti ni Waislamu wanafanya jihad, na watu wengine wajinga maskini wasiokuwa na chochote katika ujuzi ndani ya Uislamu wanahamishiana maaudio, lazima tu tukapigana jihad. Si jihad utapigana gani? Vijana tumiana maaudio waende sijui Kongo, waende, kuna jihad iko Kongo. Makundi yanauza ya wahuni wanaiba dhahabu huko, eti wako wanapigania Uislamu na wewe unakwenda kule. Billahi alaikum, hii ni ujinga wa daraja ya hali ya juu sana. Uislamu ndugu zangu ni nidhamu iko sawa, haumuonei mtu bila sababu. Mtu akitangaza uadui na Uislamu na lakini aje kutangazia uadui kwa kuwa tu si Muislamu ndo auawe, kwa kuwa tu si Muislamu ndo auawe. Nani alisema? Kwa haya ni mafunzo Mwenyezi Mungu anaonyesha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi anaonyesha mifano ya watu waheshimishwe na haki zao wapewe hata kama si Waislamu, na anaahidi kwamba atakuwa mtetezi wa walioonewa miongoni mwa wale si Waislamu kwa sababu ya uchache wao. Siku hizo Uislamu ulikuwa ndio una nguvu, lakini Mtume akaweka sheria ya wale wenzao wasiokuwa Waislamu wasionewi. Wa min rawai mawaqifihi sallallahu alayhi wasallam fi hadha ash-sha'ni, katika yanayoonyesha uzuri wa misimamo yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye hili jambo ni kupatikana Muislamu ameuliwa katika kijiji cha Mayahudi. Muislamu alikuta amekufa kwenye kijiji cha Mayahudi, hajulikani nani alimuua, lakini alama tu itaonyesha bila shaka ni mmoja kati ya Mayahudi tu alifanya sababu kama Muislamu. Walivyowakusanya kuwauliza muuaji wakakataa, hakuna mwesi, hatujui.
Wale waliuliwa, ndugu yao amekufa, wanalia, mtume, mtoto amekufa kwenye kijiji chao. Kwa hivyo hapa mtume anakuwa awalazimishe wale Mayahudi majirani wa pale kwenye mtu amefia ndio wakamatwe, atakuwa amewadhulumu kwa sababu hakuna ushahidi wa nani aliua. Kwa hivyo huyu Muislamu ambaye ndugu yake kauliwa dhulma tu hivyo hivyo, damu yake ende bure tu hivyo, nani atamtolea fidia? Haijulikani. Mtume akasema basi hilo liacheni, hilo ni la kwangu mimi. Anachukua katika baitu mali almuslimin, anachukua kwenye baitu mali almuslimin dia ya kwenda kulipia Muislamu ambaye aliuliwa ndani ya kijiji cha Mayahudi, ili amweke yule Muislamu roho nzuri, asibaki anasononeka kwa ndugu yake kuuliwa bila kuwa na fidia yoyote. Pia asimkamati yoyote katika Mayahudi kwa sababu hana ushahidi, atakuwa amemuonea. Unaona kitendo cha mtume kama hicho, anachukua hilo jukumu, litabebwa na utawala, daula ya Kiislamu ambayo ni mali za zaka, ni mali za sadaka, ni mali zinakusanywa kwa ajili ya Uislamu. Anachukua hemo mali, anamlipa ule Muislamu fidia ya ndugu yake. Billahi alaikum, hii siasa kama hii ndani ya Uislamu. Halafu aje tu mtu leo tu kwa sababu tumemwona yuko na mandevu tu mengi na kilemba amefunga, binti wa watu anapita kisu, Allahu Akbar, watu wafureti ameua makafiri. Mambo gani haya? Tuna huyu anauchafua Uislamu, huyu anauharibu Uislamu, anautangaza Uislamu kinyume na ulivyo, halafu wewe una support. Ndio ule ujinga wa kutojua dini, ndio ule ujinga wa kutojua makasid za dini. Dini ilikuwa na malengo gani pindi ilipotuwekea kupigania dini? Ilikuwa kuna malengo gani? Kwa hivyo ndugu zangu, kisa hiki kama kilivyonukuliwa hapa, anatuelezea Sahal ibn Abi Hatma, anasema anna nafaran min qaumihi intalaqu ila Khaybar fatafarraqu fiha wawajadu ahadahum qatila وقالوا للذين وجد فيهم قد قتلتم صاحبنا قالوا ما قتلنا ولا علمنا قاتلا فانطلقوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا يا رسول الله انطلقنا إلى خيبر فوجدنا أحدنا قتيلا فقال الكبرى الكبرى فقال لهم تأتون بالبينة على من قتله قالوا ما لنا من بينة أو ما لنا بينة قال فيألفون قالوا لا نرضى بأيمان اليهود فكره رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبطل دمه فوداه 100 من إبل الصدقة. Anasema Sahal, tulisafiri Sahal ibn Abi Hatma, hadithi katika kitabu cha Imamu al-Bukhari, kitabu Dia, na kitabu cha Imamu Muslim, kitabu al-Qasama, inapatikana hadithi hiyo. Anasema tulikwenda sisi na wenzangu katika mji wa Khaybar, ni mji ambao ulikuwa ni mji wa Mayahudi pale pale jirani ya Madina. Tulipofika pale mji huyo, watu wako na mashida yao, labda wamefuata biashara, kila mtu anatafuta biashara kwenye kona yanataka, huyu anapita huku, anapita huku, wakatawanyika. Walipotawanyika katika ile kukusanyana tena warudi, wakamkuta mmoja wao amelala chini amekufa. Ina maana kule kwa ile kona alipita kule, maadui alimkamata wakamuua, wakamnyang'anya vitu vyake, wakamkuta amekufa. Pale pale wakawaambia wale wenye kuishi pale lile eneo, jamani, mmemuua ndugu yetu. Wale wanajua ni watu kutoka Madina kwa Muhammad. Wale wakasema ma qatalnahu wa ma alimna qatila, sisi hatujamuua na hatujui nani alimuua. Nyuma ya nyumba zao tu hivi. Sasa mtu atauawa, akose alipiga kelele, mlikosa hata kumsikia. Wakasema sisi hatukumuua na hatujui nani alimuua.
Ikawauma. Wakaja Madina kumwambia Mtume. Angalia adabu ya maswahaba wallahi. Angalia adabu ya maswahaba. Hawakuwa wanajiamulia. Wanarudi kwanza kwa Mtume, wasikie maamuzi ni yapi. Walipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza alipokuja kusema, mdogo ndo akataka aseme, mdogo ndo akataka, walikuwa ni watoto wale walikuja kutoa habari, watoto wa marehemu, pako mkubwa na mdogo. Ule mdogo alipotaka kusema, Mtume asema mkubwa ndo aseme. Kwanza angalia adabu ya Uislamu. Mtu ana msiba, baba yake ameuliwa, anakuja kukwambia habari na kumwambia ya ukubwa na udogo. Lakini ndio Uislamu. Ndio Uislamu. We mdogo unasema nini na mkubwa wako yuko? Acha mkubwa aseme. Na hili ni dalili mojawapo ya kuonyesha nidhamu ya Uislamu. Leo mtoto mdogo pengine hata ni sawa na mwanao, anakutukana mzee mzima na watu wanacheka. Wanacheka. Mtoto mdogo anamtukana mzee, watu wanacheka. Mnadhani kitu kizuri cha kawaida? Mnadhani kitu kizuri kinajenga jamii au kinaua jamii? Mtume akasema mkubwa. Na hii tena wakati mzito, si wakati wa kawaida, wakati mzito, mtu amepigwa, baba yake ameuliwa, kisha umwambia mambo ya ukubwa na udogo, lakini wakaheshimu. Baada ya hayo Mtume akawauliza, mna ushahidi wa kuonyesha waliyemuua baba yenu? Wakasema hatuna. Taib, kama mtu amekufa hakuna ushahidi wa aliyemuua kwenye kijiji kile ambacho ule maiti yuko, kwenye sheria ya Uislamu kuna hukumu inaitwa al-qasama. Al-qasama, kuwapizana. Wanachukuliwa nyumba 50 zinasogelea ile sehemu iko maiti, kulia na kusoto, kusini na kaskazini ya ile maiti. Nyumba za kufika 50 ziko ile eneo lote. Wanaapishwa kama hawakuua na hawakusikia sauti ya mauaji. Wanaapa, sisi wallahi, kila nyumba moja moja, kwenye nyumba yetu hii hatukushiriki mauaji ya huyo mtu na hatukusikia sauti kama alipiga kelele kusaidiwa. Kwa nini ndugu zangu? Kwa sababu kama watakuwa alishiriki kuua wataogopa, au kama ule mtu alipiga kelele wakasikia wakakataa kwenda kumsaidia wataogopa. Kwa hivyo wakishaapa kama hawahusiki na hawajui chochote, ina maana ile maiti iko pale, Baitul Mali almuslimina ndio itailipa fidia. Unaona umuhimu wa Baitul Mali? Leo Baitul Mali inahitajika Uislamu. Tuko na jamii haina Baitul Mali. Na ukisema hiyo Waislamu ndio watakupiga vita, wakati kuna mambo mengi ya umma yanakufa kwa kuwa Baitul Mali hakuna. Huyo mtu wa hivyo akiwa nani atamlipa? Lazima Baitul Mali. Ni damu ya Muislamu isiendi bure. Watazame katika Baitul Mali wafidie familia yake, kama ilivyotokea hapa. Sasa Mtume akamwambia sheria ya dini, midhali mwe hamna ushahidi kama ule mtu aliuliwa na nani. Sasa wale waape, tuwaapize tusikie kina nani wataogopa kuwapa ili tuwafuatilie. Familia ikasema hata ya swasiatu ridhi, viapo vya Mayahudi si wa kweli. Wataapa uongo kwa sababu hawamuogopi Mungu. Kwa hiyo Mtume hapa ameingia kwenye mauqif harij, msimamo wa yani wa kutatanisha. Aamue kwamba huyo maiti wa Kiislamu asahaulike, au Waislamu wataumia na watasononeka. Ndugu yao wamekufa na daula haikumjali. Hilo aamue kwamba wale Mayahudi washikwe, atakuwa amewaonea kwa sababu hakuna ushahidi. Sasa afanyeje? Sasa basi amina shida. Maadama hali ndio hiyo, huyo mtu daula inabeba gharama ngamia 100 katika Baitul Mali, chukueni fidia ya huyo aliyekufa. Kwa nini Mtume alitoa dia ya watu ya ngamia 100 kwa ajili ya kuipoza hii familia? Kwa nini asitoe amri hapa wale Mayahudi wote washikwe? Angesema hivyo. Angesema sio angeshikwa. Jamani, hawangeshikwa.
Kwa nini asiseme wale Mayahudi washikwe, lakini akubali Baitul Mali ipate hasara ya ngamia 100 ili kumfidia ule Muislamu? Huu ndio Uislamu. Huu ndio Uislamu. Na ndio nidhamu isiyo mdhulumu yoyote. Wale ni wachache, pamoja kuwa ni wachache mjamii, wana haki zao. Naam, ndugu zangu Waislamu, tusimamie hapa kuhusiana na darasa letu la kawaida la kuzungumzia mazuri ya Uislamu. Tuchukue dakika angalau 5 hivyo au 10 tuzungumzie ubora na utukufu wa siku ambazo zimeanza siku ya leo. Waislamu, tumezianza siku tukufu katika siku za mwaka. Jioni hii ya leo tumeanza siku si siku za kawaida. Wallahi. Hizi siku ambazo zinaanza jioni ya leo ndizo siku tukufu kwa mwaka mzima. Ayamu al-ashr min Dhulhijja, masiku 10 za mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziapia siku hizi katika Qur'an tukufu aliposema walfajri wa layalin ashr, na hapa kwa wakati wa alfajiri, na naziapia siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Hizi siku hizi ambazo zimeanza jioni hii ni siku ambazo zimo katika mwezi wa 12 wa Kiislamu, lakini zina ubora na uzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala usiopatikana katika siku zingine zote. Haupatikani siku zingine zote. Imam Ibn Hajar, Mwenyezi Mungu amrehemu, alijalia kueleza sababu ya siku hizi kuonekana zina uzito mbele ya Allah kuliko siku zote za mwaka. Akasema lijtimai ummahati ibadati fihinna, zile ibada zote kubwa za Uislamu ndio wakati zinapatikana zote tano. Swala kila siku ipo, saumu mwezi wa Ramadhani ipo, zaka inaweza kupatikana na sadaka wakati wote, lakini hija wakati wake ni umoja, ni huyu wakati. Kwa hivyo hija na ibada zote zinawezekana kwenye siku hizi. Ibada zote mama zinawezekana kukusanyika kwenye hizi siku 10. Ndio maana zikapata uzito siku hizi. Mtume alayhi salatu wassalam alieleza kwenye hadithi mutafaqun alayhi uzito wa siku hizi na kutozilinganisha na siku zozote zile tunazozifanyia ibada katika Uislamu. Aliposema ma min ayyamin al-amalu salihu fihin ahabbu ila Allah minhu min hadhihi al-ashr, hakuna masiku yoyote yale au hakuna siku zozote hizo ambazo mtu kutenda jambo la wema ndani ya siku hizo litafurahisha sana kwa Allah hilo jambo la wema kama kutenda wema katika hizi siku 10. Kwa kuwa maswahaba walistami kwa Mtume, ndio maana alikuwa akisema kitu chenye wanahisi hawaelewi vizuri sawa na walivyosikia mwanzo, hawakai kimya. Na hili ni jibu la baadhi ya watu, Mwenyezi Mungu awaongoze, walipotaka kuleta kutumikisha akili zao kwenye mambo ya dini, wakawa wanajibu eti maswahaba walikuwa kile cha Mtume akiwaambia kuna wenyewe hawakufahamu, ndio maana wakakaa kimya. Sisi leo tunajadili kwa sababu tunatumia akili. Ina maana maswahaba walikuwa wana akili.
Ni kama wanatukana maswahaba. Hapa maswahaba walikwisha msikia Mtume walipomuuliza ayul amalu afdal, ayul amali afdal, ni amali gani bora kuliko zote? Akamwambia aljihadu fi sabilillah. Sawa? Kwanza aliwaambia imanu billah, kumwamini Mungu ndio amali ya kwanza kubwa. Kisha thumma ay, kisha ipe sema aljihadu fi sabilillah, kuipigania dini. Kule Mtume ashawaambia hiyo. Sasa hapa Mtume anawaambia hakuna siku ambazo mtu kutenda wema wowote ule utakuwa na ubora kwa Allah kuliko amali yoyote ile mtu alifanya. Inagongana na mafunzo walisikia walipomuuliza amali bora, akamwambia imani kisha jihad. Wakamuuliza kwenye hadithi, wala aljihadu fi sabilillah. Mtume unatuambia kwamba hakuna amali bora mtu atakuwa amefanya wakati wowote italingana na wema mtu anafanya hizi siku, hata kama mtu kule alifanya jihadi. Hii inaonyesha kama walikuwa na akili, ndugu yangu. Sinaonyesha kama walikuwa naelewa. Wewe ambao unataka kusema maswahaba walikuwa tu wanamsikia tu Mtume, hata kama hakumuelewa wanamuogopa. Subhanallah. Si hao wamemuuliza Mtume akawajibu, wala aljihadu fi sabilillah. Lile analolifanya mtu mwenye ndani ya hizi siku ni bora kwa Allah kuliko hata jihadi aliyoifanya kwenye siku zingine. Wakashtuka. Wakashtuka. Wema mdogo umefanya, umesoma Qur'an, umeswali, umetoa sadaka ndogo, ni bora kwa Allah kwa huyu wakati kuliko jihadi aliifanya mtu mwezi mwingine uko. Kisha mtu ambaye illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji min dhalika bishay. Nikwambieni mwenye kuwa na ubora kuliko mwenye kutenda wema ndani ya hizi siku ni mtu ambaye alitoka na mali yake na yeye mwenyewe anaenda kupigania Uislamu, mali zikaishia huko na yeye mwenyewe akaishia huko. Huyo ndo anaonekana ni bora kuliko huyu anayefanya wema hivi. Lakini alipigana akapona akarudi. Huyu ni bora kuliko huyu. Uislamu hizi siku unaona kama ni za kawaida. Si za kawaida. Siku nzito zilipelekea mpaka maulama walivyokaa wajadiliana ni zipi siku bora ndani ya Uislamu. Yona anazungumza sisi au sisi tuko subhanallah, hata Mungu atusamee kusikia tunasema wanavyuoni. Sisi hata wanafunzi wanavyuoni hatumo. Hatumo kabisa wallahi. Nakusudia wanavyuoni wale milima ya ilmu wanakaa wanajadiliana ni siku gani bora katika mwaka mzima Muislamu anaishi. Baadhi wakasema tuna siku bora ambazo zimeelezwa ndani ya Uislamu. Pako siku 10 za mwanzo wa mwaka wa Kiislamu, ambazo siku 10 za mwanzo wa Muharram, siku ya 10 na Ashura, sivyo? Mwenyezi Mungu alimnusuru tauhid, Nabii Musa akashinda Firauni akazama. Hiyo siku zile siku 10, siku nzito katika Uislamu. Ziko siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani na ziko siku 10 za mwanzo wa Dhulhijja. Na wanavyuoni wa tafsiri wametofautiana kwenye kiapo cha Allah kwenye kauli yake walayali na ash, na masiku 10. Ni gani hizo? Baadhi wakasema siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Muharram, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimnusuru Musa akamshinda Firauni, Firauni akazama, na Firauni alikuwa ndio umda wa ukafiri duniani. Umda manake alikuwa ndio nguzo ya ukafiri duniani. Firauni ndio mtu pekee alijiita kama yeye ni Mungu mkubwa duniani. Ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu mkubwa. Firauni alijiita hivyo. Kwa hivyo siku ile Mwenyezi Mungu alimwangamiza, ndio siku ya 10 ya mwezi wa Muharram. Wakasema inamaanisha zile siku 10 ndio siku bora katika siku zote za mwaka mzima.
Baadhi ya wanavyuoni. Wengine wakasema hapana, kuangamia kwa Firauni siku zile haijawa dalili kama ndio zimekuwa bora kuliko siku zote, lakini tu tukio la Ashura lilitokea, lakini si kwamba ndio siku zimekuwa na ubora. Siku 10 bora kuliko zote ni siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikesha akawa anaamsha watu wake usiku waswali, na hakuwahi Mtume kuwaamsha watu wake kusali usiku isipokuwa hizo siku 10. Ina dalili kwamba ndio bora. Wewe sema hapo hamjapatia. Siku 10 bora kuliko zote ni siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja, hizi ambazo zimeanza leo, hizi ambazo zimeanza jioni ya leo. Kwa kuwa Mtume amesema hakuna siku ambazo kutenda wema ndani yake ni bora kuliko siku hizo kama siku hizi. Kwa hivyo tukawa kauli ngapi? Tatu. Wakawa wengine wakenda katikati, na pengine ikawa inakusanya kauli zote hizi. Wakasema ama ya Muharram tuiweke kwanza pembeni, tuchukue kauli mbili, siku 10 za mwisho wa Ramadhani na siku 10 za mwanzo wa Dhulhijja, zipi bora mwa hizi mbili? Wao wakaenda katikati, wakasema sisi tunavyoona kwa utafiti wetu na kuchunguza dalili mbalimbali za dini, tunaona kwamba siku 10 za mwisho wa Ramadhani hazina mfano wake kwa ubora usiku, hazina mfano wake kwa ubora usiku. Layali tilka afdal, usiku wa zile siku 10 za mwisho wa Ramadhani ndio bora kuliko siku zote, kwa sababu kuna usiku mmoja tu mwzile siku 10 unaitwa Lailatul Qadr. Allah amesemaje? Khairun min alf shahr, ni bora kuliko miezi elfu. Bimaana na Lailatul Qadr Mungu ameificha, hatujui ni tarehe 21 imetokea, hatujui ni 23 imetokea, hatujui ni 25 imetokea, hatujui ni 27 imetokea, hatujui ni 29 imetokea, hatujui. Hapo kama tutakuwa tumejua tarehe ya mwezi ulivyoanza. Kuna wakati mwezi utatuchanganya, hatukujua umeanza wapi. Kumbe inawezekana ile tunaona 21 ikawa 20, au ile tunaona 20 ikawa ndio 21, Lailatul Qadr ikatokea. Ile tunaona 22 ndio ikawa 23, ile tunaona 24 ikawa ndio 25. Kumbe siku zote 10 tuzipe hukumu moja. Lailatul Qadr inaweza kuwa mwezi siku zote. Kumbe siku hizo zote kwa usiku ni bora kuliko siku zote za mwaka. Mashaallah, kauli inasikika kwa uzito wake wa hoja. Ama mchana siku 10 za mwezi wa Dhulhijja hazina mfano wake kwa ubora. Mchana zina ubora zaidi kuliko hata zile 10 za Ramadhani mwisho mchana, kwa sababu hizi siku ndani yako kina siku moja ni ya Arafa. Mtume amesema hiyo siku hailinganishwi na siku zote, na iko mchana, na haiwezekani iwe tu siku moja tu Mwenyezi Mungu ameichagua hiyo. Ina maana ule ubora utakuwa kwenye michana yote, ingalau hautalingana, lakini michana yote ya kuanzia 1 mpaka 9 itakuwa hivyo. Kumbe kwa mchana hizi siku ni bora kuliko zingine siku zote. Kwa hivyo hii ikawa ni kauli imekuja katika kati kwa kati kwamba hizi siku Waislamu ni siku nzito sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu tusizipuuzie. Na ndio maana watu ibada ya saumu iko mchana, ndugu zangu, si ndivyo? Kumbe tukapofanya ibada ya saumu ndani ya hizi siku ndio muda wa ibada, ndio muda wa thawabu na ujira katika siku 10. Watu wafunge kama alivyosema Imamu Nawawi, Mwenyezi Mungu amrehemu, waqad istuhibba siyamu Hadhihi al-ayyam istihbaban shadida, imeonekana kupendezesha kufunga siku hizi 10, zinaitwa 10 kwa jumla, wa ila ni siku 9 kwa sababu siku ya 10 ni Eid. Zimependekezewa kufunga zaidi sana siku hizi. Kumbe Waislamu tuzitumie siku hizo kwenye ibada kubwa kama hiyo ibada ya saumu, watu wachinje, waswaumu katika siku 10 kwa ajili ya kupata ujira mkubwa kwa Allah. Jambo la pili wanaweza kujiandaa nalo katika ibada mwezi siku ni kumtaja Mungu sana, kumtukuza Allah. Na hii ni sunna imepotea, takbirat. Sunna ya takbira katika hizi siku 10 imepotea. Ni sunna tokea leo watu kwenye wamekaa wakitembea, wakiwa kazini, ukikaa ukajikuta uko kimya, uanze Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mara kwa mara, kila kwenye huko ni ibada tukufu katika hizo siku. Kwa nini Waislamu unatangaza ukubwa wa Allah? Unatangaza ukubwa wa Allah. Ibrahim alayhi salam, baba wa watu wa tauhid, ambaye alipambana na shirki sawa sawa. Katika mitume, ndugu zangu Waislamu, walipambana na shirki sawa sawa. Kwanza ni mtume wa kwanza duniani. Mnamjua mtume wa kwanza duniani? Ha? Nuhu alayhi salam. Mtume wa kwanza duniani, Allah anamtuma rasul, nenda ufikishe, ni Nuhu. Huyu ndio aliyekuwa mtume wa kwanza kuja kuwalingania watu kama umma. Kabla yake Adam alayhi salam alikuwa ni mtume, ni nabii wa Allah kwa kizazi chake na wanaye. Kisha wakaenda wanafatana hivyo, kila mtoto anakuja analingania yale baba yake aliacha anawaelekeza watu. Lakini mtume ambaye Allah alimtuma awe awwalur rusul kwa watu ni Nabii Nuh alayhi salam. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalieni hikma ya Allah, hikma ya Allah, mitume wakuu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaleta kuja kuwa kama sababu ya kuimarisha tauhidi duniani. Hawa mitume Mwenyezi Mungu aliwaanzisha wote sehemu moja. Mtume wa kwanza ni Nuh. Nuh alitumiwa wapi? Iraq, kule Kurdistan kule ndio kwenye Nabii Nuh alikuwa. Ndio kwenye Nabii Nuh alikuwa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wastawata ala aljudi. Wakati gharka ilijaa duniani, maji yakajaa pote, kuna mlima unaitwa Judi kule Kurdistan. Ndio kwenye safina la Nuhu lilitua juu ya ule mlima. Chini kote kulikuwa ni maji. Safina inaenda kusema juu ya mlima mpaka leo mlima wa Judi uko kule Kurdistan. Kwa hivyo Nabii Nuhu alianza huko. Mitume wakafatana baada yake, tauhidi ikapotea duniani. Kaja Ibrahim alayhi salam kuanza kutangaza dini. Alianzia wapi? Iraq. Mzee. Kwa ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoapa kwenye sura Tutini, angalieni jinsi Allah alivyoona dawa ya kwanza duniani ni tauhid. Sawa? Na mtume wa mwisho duniani ambaye alikuja kulingania tauhid ni nani? Ni Muhammad. Allah akaleta kwenye hizo aya viapo, akaanzia na Iraq ambao ndio kwenye alianza Nabii Nuh na akamalizia Maka ambao ndio dawa ya tauhidi itasimamia, kisha Muhammad awe ni mtume wa dunia nzima. Watini wazaitun wa turi sinin wa hadha albalad alamin.
Watini. Tini ni wapi? Baadhi wanavyosema makusudia hapa ni baldatu tini, mji ambao unapatikana mitini. Tini ni aina ya matunda. Hii mama ina matunda kwa wingi wapi? Iraq. Kwa hivyo Allah anakusudia mji wa Iraq. Kule palipatikana mitume wangapi? Nuhu na nani? Na Ibrahim alayhi salam. Wa zaitun. Hapo sema zaituni anakusudia ni zaituni. Zaituni inapatikana kwa wingi wapi? Sham. Sham ambapo mitume wa Bani Israili wengi walikuwa eneo la Sham. Sawa? Sham. Mitume wa Bani Israili walikuwa Sham. Wa Turi Sinin. Turi Sinin hapa alikuwa mitume wangapi? Misri hapo wanakusudia. Mitume wangapi walikuwa walienda Misri? Palikuwa Nabii Musa alayhi salam. Kabla ya Nabii Musa Yusuf alayhi salam. Kabla ya Yusuf Ibrahimu alayhi salam. Ndio maana akaitwa baba wa mitume. Alianzia Iraq kwenye kiapo cha kwanza watini yumo. Wa zaitun, ni zaituni. Alihamia kutoka Iraq alienda wapi? Alienda Sham Ibrahim alayhi salam. Tayib, wa Turi Sinin Misri, alienda Misri Ibrahim. Sawa? Wa hadha albalad alamin. Na huyu mji mtukufu wapi hapo? Maka. Ibrahim alikuwa Maka, hakuwa Maka? Alikuwa Maka. Kwa hivyo ndo ni baba wa mitume. Alikuwa Iraq, kaja Sham, kaja Misri, kaja Maka. Kwa hivyo yumo kwenye hivyo viapo vyote Ibrahim alayhi salam. Huyu baba wa mitume ambaye ndio muhi tauhid, alikuja kuiamsha tauhidi duniani. Ili siku 10 Ibrahim alayhi salam alipambana na shaitani mpaka akamshinda. Alipomshawishi asitekeleze amri Mwenyezi Mungu alimwekea. Katika hizi siku 10, kumbe tunapokuwa hizi 10 tunazipa uzito, ni kama tunamuona ule babu yetu kwenye imani na tauhid Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo kumtaja Mungu sana, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ni ibada katika hizi siku. Fasi yote kwenye tuku kuanzia tarehe 1 mpaka twende tarehe 9. Ikifika tarehe 9 zile takbiru huwa tunazirudisha msikitini. Mwanzo zilikuwa mijini, mjini huko. Ikiwa tarehe 9 tunazirudisha wapi? Msikitini, kila baada ya swala kuanzia alfajiri mpaka laisha zinakuwa msikitini. Imamu akitoa salamu tu watu wanaanza takbira zao mpaka mwisho wa laidi zote tarehe 13 tunamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hiyo ni ibada ya pili katika hizi siku. Ibada ya tatu katika ibada kubwa katika hizi siku, Mwenyezi Mungu amemjalia kapata kauwezo kakununua kondoo au mbuzi, ainunue mapema, kila akitoka hivyo au aione akumbuke sunna ya Ibrahim alayhi salam. Kila ukimwona kondoo wako unakumbuka jinsi Ibrahim Mungu alimwambia mchinje mwanao, akataka kutekeleza amri. Allah akamwambia basi umeonekana umwaminifu. Kisha kila ukitoka unamuona kondoo wako unakuwa umehuisha sunna ya Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo ni kununua kichinjwa mapema katika ibada tukufu siku hizi. Kondoo wako yuko hapo, au mbuzi wako mashallah. Ukiwa na uwezo nunua ng'ombe. Imam Malik anasema la aktharu lahman aktharu thawaba. Ukitoa kikubwa unapata thawabu nyingi. Ala kuli hal, pamoja na tofauti baina wanavyuoni wenye kusema kondoo, lakini almuhimu kwa hapa kwetu tutasema ng'ombe kwa sababu ndio utanufaisha watu wengi. Lakini kwa matajiri kule kondoo, kwa sababu kichinja ng'ombe itaharibika, itakosa mwenye kula. Kila mtu amechinja kwake. Lakini kwetu huku maadamu watu wengi hayo hamna lolote, ukichinja ng'ombe mashallah utanufaisha watu wengi, ndio bora zaidi. Na kama hauna uwezo wa ng'ombe mtu mmoja, changieni watu 7. Lakini sijamuonaga hapa mtu anachinja ng'ombe peke yake, mpaka tuchangie tu. Mimi na mwenzangu hatuwezi ng'ombe mpaka tuchangie watu 7. Sina wewe ambao unaweza kununua hata ng'ombe 3 mpaka uchangie mwingine. Nunua ng'ombe uchinje watu wanemeke. Haisi haramu, bali itakuwa vizuri sawa na kauli ya Imam Malik.
Kama una uwezo kununua ng'ombe 1,800,000 9, nunua ng'ombe ulaze chini. Kilo 60 70, chukua zako 10 nenda ukale. Hizi zingine wote weka msikitini, gawieni watu wana uwezo. Yalla. Kitu kikubwa umefanya. Kwa hivyo kununua kichinjwa mapema ni katika ibada. Kisha kuna sunna zinakufata sasa ukitia nia ya kuchinja. Kuanzia leo kama unatia nia ya kuchinja, kazi yako unakataga kucha, unanywaga nywele, inaisha mpaka baada ya Eid. Idha dakhala al-ashr wa arada ahadukum an yudhiya fala ya'khudhu min sha'rihi shay'a. Mtume amesema siku 10 hizi zimeanza na mmoja wenu ana nia ya kuchinja, basi asikati kucha zake tena, asinyoe nywele zake tena mpaka Eid ije. Hiyo ni sunna. Kwa hivyo hizi ni ibada ambazo tukizifanya mashallah ni ndogo ndogo sana, lakini ukubwa wa ujira wake ni milima. Watu watapata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada nyingine Waislamu ni kusoma Qur'ani kwa wingi siku hizi. Qur'ani kwa wingi. Watu wema walikuwa wanafanya hitma siku 8 hizi. Kwanza leo usiku mpaka tarehe 8 msahafu una kazi. Anamaliza. Siku ya Arafa inakuwa ni siku ya dhikri na dua tu. Hata jishughulisha na kitu kingine. Hawa ni watu ambao walikuwa wanapambana kwa ajili ya dini yao, kwa ajili ya imani zao, kuziponya nafsi zao. Katika ibada zingine za kuzidisha siku hizi, albirru bilwalidain, kuwafanyia wema wazazi, wajali wazazi wetu wako, kawatembelee, waongezee kile cha kipaji, yani kipaji katika mapato, waongezee katika vile ulivyokuwa unawapa. Sijasema mtu asahau wazazi wake mpaka siku hii siku ndo hawakumbuka anapeleka kasasha. La, wajali siku zote. Lakini ikija siku hizi wajali zaidi. Wajali zaidi wazazi wako. Na hata kama wameshakufa, wajali, waombe dua kwa wingi. Ni hasara Waislamu tunavyofanya leo. Mtu alimzika baba yake miaka 20 10 wala hamkumbukagi tena maskini. Wewe unadhani wewe watoto wako watakukumbuka na wewe ule wasahau wazazi wako? Birru abaakum yabarrukum abnaukum, wafanyieni wema wazazi wenu, watoto wenu na nyinyi watakufanyieni wema. Hawa wazazi wetu ndugu zangu walichoka kwa sisi kuwepo hapa, wakatufanyia juhudi, wakatuimarisha mpaka tumekuwa watu. Itakuwa si vyema mtu unakaa unamsahau mzazi wako. Wallahi unakosea sana. Kule waliko wazazi wetu wana hamu, wanatamani sisi tufanye lolote kwa ajili yao, lakini maskini unamkuta mtoto wala hakumbuki. Mtume amesemaje? Idha mata ibnu adam anqata amalu illa min thalathin, akifa mtu vyake vyote vinaisha, ila vitu vitatu tu ndio vina uwezo wa kumuendelezea thawabu. Sadaqatin jariya, wakfu yaliacha ametoa duniani, inaendelea kuwepo na ule mzazi anaendelea kupata thawabu. Au ilmu yuntafau bihi, elimu aliacha ameifundisha inaendelea kuwanufaisha watu. Au waladin salihin yad'ula, mtoto mwema ambaye mara kwa mara atakuwa anainua mikono anamwombea babake. Ni mlango uko wazi, mzee anaendelea kupewa. Sasa tusifanye sababu wazazi wetu wakawa wamekatikiwa, ikawa hawana chochote kinawaendea kwa sababu sisi tumeacha kuwafikiria. Tutende mema kwa ajili yao. Kwa katika siku za kuzidisha mema kwa ajili ya wazazi ni hizi siku. Kisha wasilatul arham, katika vitu ambavyo vinatakiwa pia siku hizi ni kujikurubisha na wandugu zako, jenga undugu, kujikolea kwa wandugu zako ki Mwenyezi Mungu, sio kujikolea kidunia, lakini Mwenyezi Mungu kwa kile kinachomridhisha Allah. Hiyo jambo linatakiwa. Haya na mengine mengi ambayo tunatakiwa kuyafanya. Mwenyezi Mungu atujalie ndugu zangu, siku 10 hizi zisitupite tu hivyo, bali tuzitumie kama sababu ya nusra ya nafsi zetu na familia zetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah. Naam.
Niko na swali kuhusikana hizi siku 9.
Naam.
Niliwahi kusikia mtu anasema eti Mtume hakuwahi kufunga hizi siku 9 isipokuwa siku ya Arafa.
Subhanallah. Huyo alidanganyika huyo. Alidanganyika. Mtume alayhi salatu wassalam, zilinukuliwa hadithi mbili. Hadithi ya kwanza kwamba kana Rasul sallallahu alayhi wasallam al-ashr, alionekana mtume anafunga siku 10. Ikaonekana hadithi nyingine kwamba mtume hakuwahi kufunga siku 10. Iko kweli, lakini kwenye ilmu ya hadithi zikikutana hadithi mbili yenye kuthibitisha na yenye kukataa kitu kimoja, sawa, imma ifasiriwe ile yenye kukataa kwamba mpokezi alikataa hakuona yeye, lakini si maana kwamba wengine wakuona. Yeye hakuona, sikuona mtume anafunga siku 10, labda ni wewe. Na inawezekana mtu pakawa kitu huyu akaona mwingine hakuona. Maana ya kwanza hiyo. Kwa maana ya pili kwamba kinachokataa kinaachwa, kinachukuliwa chenye kukubalisha. Na hasa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sunan Tirmidhi alijiwa na mtu akamwambia, Rasulullah, ayul amali afdal, niambie kitendo gani bora nikikifanya kitakuwa bora kwangu. Mtume akamwambia, alaika bisawmi, na kuhusia ufunge, fa innahu la mithla lahu, saumu haina mfano wake. Kisha akamuuliza thumma ai, kisha nifanye nini tena baada ya saumu? Mtume akamwambia, alaika bisawmi fa innahu la idla lahu, na kuhusia saumu haina chenye utailinganisha nacho. Kwa hivyo huyu amemuomba mtume mara mbili amuhusie kitu bora atende, amali bora atende, ayul amal afdal. Mtume amwambia funga funga. Na kule kwenye hadithi ya ubora wa siku, mtume amesema hakuna siku mtu kutenda amali njema, somo itakuwa imo au haimo. Kwa hivyo yule anayesema kwamba hakuna saumu imethibiti katika siku hizi ametazama mtazamo pengine wa karibu, hakuangalia mtazamo wa mbali ambao unaitakiwa katika kuangalia. Kwa hivyo saumu imethibiti na ni sunna mtu kufunga katika siku hizi, na ni ujira mkubwa atakuwa amepata. Naam.
Naam. Nilikuwa naulizia kuhusiana na kama siku 10 ya Dhulhijja, kuna kauli ambazo zinatuambia kwamba Allah huwa anateremka na usiku mpaka mzima siku zote, lakini mchana wa hii siku ya 9 ya Arafa anashuka mchana.
Naam.
Hii kauli sahihi?
Sahihi. Naam.
Ndio wanasema kwamba imefikiria kwamba mchana wake ndio bora.
Ndio bora. Allah kuli hali, sisi tumeeleza hapa ubora wa siku 10 za Dhulhijja ni mchana zaidi kuliko usiku. Na hii kwa kweli inaonyesha uzito wa hizi siku, kwa sababu siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani mtu anaweza kushinda mambo yake na shughuli zake, usiku mashallah analala, kisha anatoa muda wa kufanya ibada, haitamkosesha mambo yake ya maisha, si ndivyo? Lakini hizi ni mchana, inabidi ule ule muda wako wa kutafuta maisha na mambo yako umege wakati ili uzidishe juhudi za kheri katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu pia ndio jibu la ule anayekataa saumu. Kitu gani kingine ambacho anakiona kitadumu na yeye mchana? Hiyo hapo saumu ataitia pembeni. Kitu kingine ambacho anaona atadumu nacho muda mrefu mchana, iwapo saumu itakuwa kando. Kumbe inaonekana tu saumu haiwezi kuepukika. Na Ndio
Swali langu kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoandaa jeshi la kwenda kuwanusuru Bani Khuzaa ambao walikuwa si Waislamu.
Bani Khuzaa. Naam. Ndio.
Swali langu, je, na wao walishiriki katika ile vita ya kuwapiga ndugu zao makafiri vita? Swali hilo. Na baada ya hapo walisilimu miongoni mwao?
Na Bani Khuzaa ni moja katika kabila kubwa za Waarabu. Ina kabila nyingine hasimu wao wanaitwa Banu Bakri. Banu Bakri. Hizi kabila ni kabila mbili zenye ni kabila na hasimu wao na kabila kubwa. Saa ile Mtume kwenye Hudaibia anafanya mkataba na Makuraishi, wanamkatalia kuingia Maka eti mpaka arudi Madina aje mwaka kesho. Lakini kwa nini tunasema tu hivyo? Maswahaba walichukizwa sana na hilo, mpaka Mtume anasema wanawake, japo tu wanasema wana akili nusu, lakini ushauri wa Ummu Salama siku ile uliokoa umma. Ushauri wa Ummu Salama uliokoa umma. Ndio maana usikatae kila chenye anaweza mke wako akakushauri ushauri bora kuliko ule wako. Ah, wewe ni mwanamke sikisikie mambo yako. La, Ummu Salama ni mwanamke aliokoa umma siku hiyo. Watu hasira ziko hapa. Ziko hapa. Kila mtu alikuwa amekuja na mbuzi iko naye, akaenda Maka baada ya umra kwa nini? Achinje. Sasa wanakataliwa, hakuna kwenda Maka, rudieni Madina. Mtume anatoa amri turudi. Watu wanasimama hawatekelezi, na walikuwa ni watu wepesi kumsikia Mtume. Mtume akaona balaa inaanguka, akaingia ndani ya hema lake, anasema halaka nasu, watu wameangamia. Maanake wakiniasi watakuwa wameangamia. Ummu Salama akamuuliza, ni nini ya Rasulullah? Akamwambia, nimefanya mikataba na Makureishi, nikawakubalia matakwa yao turudi Madina, lakini ninavyoona watu wako wima wamekasirishwa, sioni watatekeleza hili. Ummu Salama akacheka, akamwambia, ya Rasulullah, hili ndo linakusumbua wewe, watu wako hawajui, watu wako hawajui. Ukiwaamrisha turudi nyuma hawatakusikia. Watu wako wanakufuata ni wewe. Sasa fanya hivi, amrisha mwenyeko na mbuzi wako umlete katikati ya watu wote pale, umchinje, kisha uwete kinyozi anyoe nywele zako ili uvunje umra yako ulikuwa umetia nia ya umra. Utaona wote watakufuata kwa hiyo. Akatoka nje akafanya hivyo. Kila mtu akaona nimechelewa kuwa kama mtume. Watu wakamfuatilia tayari. Mambo yakaisha wakarudi. Ushauri wa mwanamama. Kumbe kina mama pia wanatupa ushauri mzuri. Usitu mimi ngangani mimi sisikii mimi. Madamu ameweza kuleta ushauri uko sawa, usikie na utii na ufuate. Kwa hivyo wakati ule mikataba inafanyika, zile kabila wako pale wanasema mikataba inapoendelea. Bani Khuzaa viongozi wa kabila ikaona kitu Muhammad anaonewa na watu wake, kaja kwa amani, hakutangaza vita. Kwa nini sasa Makureshi wanamkatalia kwenda Maka? Banu Bakri kwa sababu ni wapinzani wa hii kabila, wao wakawa pamoja na Makuraishi. Unaona, sisi hatuwezi kumunga Muhammad mkono, lakini kiundani ni kwa sababu wahasimu wao wameungana na Muhammad na wao wanaungana na Makuraishi. Mkataba ukafanyika. Si wale basi sisi kwa kweli Makureishi tunaona mmemdhulumu Muhammad. Kwa hivyo kwa hili hatuko pamoja na nyinyi. Kwa hili tuko na Muhammad. Ikafika nukta sasa haya makundi mawili, hizi ni kabila mbili kubwa kubwa, inabidi na zenyewe kwenye huu mkataba waingie. Banu Bakri wakaandikwa kwenye mkataba kwamba hawa wameshirikiana na Makureishi kwenye hii amri. Sawa. Bani Khuzaa Wakaandikwa wameshirikiana na Muhammad na watu wake kwenye hili jambo. Mkataba ukawa umemalizika hivyo. Kumbe haya yaliyowekwa kama mikataba, Mtume Muhammad asiwafanyie uadui Makureishi na walioshirikiana nao, na Makureishi wasiwafanyie uadui Mtume Muhammad na walioshirikiana naye. Mikataba ikasainiwa. Mtume akarudi Madina. Aliporudi Madina, Makureishi roho zikawauma, hapa ni Khuzaa wanatudhalilisha baina ya Waarabu, kwa nini hawakuwa pamoja na wengine? Ikaonekana Muhammad tumemdhalilisha, kumbe tutawaudhi tu. Wakaanza kuandaa silaha, wakawapa Bani Bakr, na wakaandaa wanajeshi wakaja kusaidia Bani Bakri, wakawashambulia Bani Khuzaa. Mara ya kwanza ushahidi ukapatikana kama Makureshi walisaidia. Hilo jambo lilikuwa mwaka wa 6. Mara ya pili wakafanya hivyo mpaka mara tatu, Bani Khuzaa wanapigwa na Bani Bakri kwa msaada wa Makureishi. Ndio Amr al-Khuzai kiongozi wa kabila akaona sisi hatuwezi, kabila ya Maka ni kubwa kuliko sisi, twende nasi kwa Muhammad tumuombe kama hawa jamaa wametutesa kupitia ndugu zao Maka, watu wa Maka hawa si Waislamu. Amru akaenda mpaka Madina, akafika kwenye msikiti wa Mtume, alikuwa ametunga mashairi kweli, akayateremsha mbele ya Mtume. Tukaona kumbe kama wameonewa hawa ni kwa sababu na wao walijiunga na mkataba ulikataza watu wa Maka kuwasaidia watu watajiunga na sisi. Ndiyo ikawa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutangazia maswahaba wajiandae mwaka huyo, ulikuwa mwaka wa 8, watakwenda Maka tu waifungue mji wa Maka. Ilipofika mwezi wa Ramadhani ndio akaenda masahaba na Mtume. Kwa hiyo ilikuwa kwa sura kama hiyo.
Swali nimeuliza, walienda nao na wale
Mtume aliingia, Mtume alikuja hiyo vita, Mtume alipokuja alikuwa na maswahaba na watu wa Maka walishindwa wakati huo. Mtume alikuja na kikosi kikubwa sana, watu zaidi ya 10,000 toka nao Maka.
makabila yalikuja kumsaidia.
Bila shaka vita haikuwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliulinda mji wa Maka vita isiwe. Sawa na plani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na plani walioiweka Waislamu waliokuwa katika jeshi la Kiislamu wakati huyo, lilikuwa la kuwatia woga watu wa Maka kiasi ambao hawakujua ni idadi gani Mtume alikuja nayo, kwa sababu walipofika walizingira mji wote wa Maka usiku, alafu wakaamrisha moto uwashwe kila kwenye pako watu, atapakiwa watu watatu. Moto ukiwaka utakuwa kiasi gani? Sawa na msikiti wote utajua umewashwa na watu watatu. Sasa zinawaka sasa kama 100, moto kama msikiti. Maka inaona bwana Muhammad amekuja na watu akiingia hapa habaki mtu. Walipigwa kisiasa siku ile, wakaanza kutetemeka mji mzima. Maka ukiwa Maka una yaani kitu kimeanguka usiku kinaonekana kwa sababu ya moto umezunguka. Vita kama hiyo tulikuwa hatujaiona. Muhammad ameleta Madina yote, ana idadi hatutaiweza. Kabidi wajumbe wao watoke wakaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwenda kwa kumtafuta Mtume wazungumze. Na huku wajumbe wengine ambao Mtume amewaweka wanaingiza uoga kwenye roho za watu. Tumekuja na idadi, sidhani kama hata sisimizi itabaki Maka, hatutaweza. Kumbe ikabidi kiongozi wakati ule Abu Sufyan kwa mimi kuingiza umma wangu kwenye vita ya watu kama hawa, idadi kama hii tumeiona usiku, hapo ni kesho asubuhi, kabla wa kutoka Maka. Akatafuta kwenye jeshi la Kiislamu limetua, Muhammad atakuwa akamwambia. Akaenda paka Uthman kwa mtume yuko, hawaambia ni kweli nimekuja na kikosi, sidhani mtakiweza. Sasa nini? Tupate mambo madogo tu, hatukuja kuwapiga wala kuwadhalilisha, lakini kauli yetu ni moja tu, ni neno la Mungu liingie katika mji wa Maka. Halafu kitu kingine hapo ndio walimnong'oneza mtume masahaba kina Uthman akamwambia, huyu Abu Sufyan ya Rasulullah ni mtu anapenda cheo, ni mtu anapenda cheo, tumia siasa ya kumpa cheo, ionekane yeye amekuja kuwaombea watu wa Maka walikuwa wataangamizwa na Muhammad. Sawa. Mtume akamwambia, sikia Abu Sufyan, Nguvu nimekuja nayo itakuteketeza wewe na kizazi chako na hadi mjukuu. Lakini una bahati moja ya kupona. Una bahati moja ya kupona. Ili vita isimame, uende unatangazia watu wako Maka. Fasi itakuwa na amani, watu wote watupe silaha zao waingie hapo. Ndio amani yao watakuwa wamepata, waingie kwako. Abu Sufyan kaandae sehemu, kila mwenye anajisi ana nguvu atupe silaha yake chini, aende kwako, aikae ndani. Jeshi langu halitamgusa mtu. Akaona Muhammad alikuwa amekuja kuwamaliza Makuraishi. Ikisikika mimi ndio nimekuwa mtetezi wa Makuraishi, nisba kwangu Abu Sufyan. Akaandaa vijana wapite mji mzima. Jamani, mwenye anataka salama yake leo aende kwa Abu Sufyan, atupe silaha yake aingie kwa Abu Sufyan, au atakuwa na amani. Kwake anahisi kama cheo kimepanda. Na kweli watu wakakimbia kwa tayari jeshi la mtume likaingia salama, kauteka mji mzima, zile silaha zote wakazikamata. Hivyo ndivyo fathu ya Makka ilikuwa. Mwenyezi Mungu aliwatia woga, lakini jeshi lilikuja likawa tisha na ikawa sababu ya ule uoga, na watu wa Maka wakasalimu amri. Kisha mtume baada ya kuwa amehakikisha njia zote, fasi zote ameshazishika, majeshi yake yako kote, akaamrisha watu wote watoke. Watu wote ndio wakatoka, lakini watoka bila silaha. Ndio sasa wakaja mpaka pale mtume. Sasa ndio siku Allahu Akbar. Bilali alikuwa mtumwa, alikuwa mtumwa wa Umayya ibn Khalaf. Sasa watu wote wamejaa ile sehemu. Mtume anamwambia Bilal, panda juu. Namsahau jina huyo jamaa, asema ya laitani law mutu qabla an ara hadha al-ghurab al-aswad ala al-Ka'ba. Oh, ningekufa mimi, mmoja katika Makuraishi wa jahilia na ujinga wao, ningekufa mimi kabla ya leo, siku mbaya, kunguru mweusi huyu juu ya Kaaba. Sahaba aliyemsikia, subhanallah, laiti si huruma ambao aliombewa na au Mtume Muhammad sallam alimsamia, alitaka kummalizia. Mtume akamwamrisha Bilal, Bilal Mtume akapanda Bilal juu ya Kaaba. Nini? Akapanda juu akatoa adhana. Jina la Allah likatangazwa. Kisha Mtume akawauliza, mnafikiri nyie watu wa Makka nitawafanyia nini siku ya leo baada ya yote yaliyopitika kwenu dhidi yangu? Mwambie sisi tunaona wewe ni ndugu mkarimu, atafanya matendo au kama wanavyofanya ndugu wakarimu kwa ndugu zao. Kwamba sikilizeni sasa, amri yangu kwenu, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, mko huru, mko huru kabisa, hakuna kukufuateni kwenye mambo yao. Tulijua Muhammad anakuja kulipiza kisasi, leo Muhammad anatusamehe sote. Kinachotakiwa kuingia kwenye dini yako nini? Yaani kumkubali Mungu na Muhammad mtume wake. Ya Rabbi. Walichoka maswahaba kuwaelekeza watu. Wote wakaingia katika Uislamu. Ilikuwa ni katika mwezi wa Ramadhani tarehe 20 ndio mtume aliingia Maka. Wakawa Waislamu wapya hizo siku 10 mpaka Ramadhani ikaisha. Mtume akasali nao Eid. Sasa anafikiria arudie Madina, lakini akasema shaitani ana nguvu. Hapa jirani ya Maka kuna kabila nyingine ilikuwa inaitwa Ghatafan, na wao walikuwa ni wakaidi kweli, wasajili wenzao na Makureishi. Nikirudi Madina, Bani Ghatafan hawa wanaweza wakafanya sababu ya kurudisha tena ukafiri Maka. Wakaja wakawachonja watu wa Maka, wakarudia kukaidika, na wao siwezi kurudi Madina, na wao hawajawekwa sawa. Mtume akaandaa kikosi baada ya siku 6 za Shawwal, twende kwa Bani Ghatafan. Na wale Waislamu wapya wote wasema, na sisi tunaenda kupigana, tunaenda. Wote wakajiunda, ikawa kikosi kikubwa, haijawahi kuonekana kikosi kama hicho kwa Waislamu. Sawa, walikuwa wanapanda milima, mtu alikuwa anasimama anaona kwenye wanaishia, asema la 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 la, inaonekana vita ya leo hatutafanya hata dakika 10, tutashinda.
Kwa tunashinda tuko wachache. Hii idadi kubwa tuko nayo hivi ndio tutashinda. Ndio inaitwa Ghazwat Hunain. Inaitwa Ghazwat Hunain. Wakaenda kwenye hicho kijiji cha Hunain. Kwa kuwa waliamini wingi wako nao, Mungu akawapa mtihani. Walipotoka Maka kidogo palikuwa mti mkubwa sana. Makureshi kile wakaenda kupigana vita, walikuwa hawawezi kwenda kwenye vita kabla ya kulaza silaha zao juu ya huyo mti. Wasema ndio baraka za huyo mti, ni mti wa baraka. Silaha zitakuwa na baraka, watashinda vita. Wale Waislamu wapya walioingia dini hawajajua itikadi ya Uislamu. Wakamwona mtume anapita wima pale, msimamisheni mtume, msimamisheni. Mtume akasimama. Nini ya Rasul, mbona unapita wima? Sisi vita zetu zote tulizoshinda, silaha zetu tulikuwa tunazitungika hapa kwa huyu mti kwanza. Tukiziteremsha adui yoyote tunamwendea hata poda. Mtume akacheka sana. Hakuna mti wala mti yenye kudhuru wala kunufaisha katika Uislamu. Huu ni mti wa kawaida. Unaona? Ile inaonyesha harufu ya itikadi ya ujinga ilikuwa ikingali baina yao. Hawajaona tauhid. Wakeni walipofika Hunain, wale Bani Ghatafan wakafanya hikma, wakakusanya watu wadogo wadogo na mali nini, wakaingiza uwanjani, kwani mji wa milima mingi sana Taif. Vita ilipoanza, kumbe kule nyuma ya milima ndio majeshi yao. Jeshi likaingia kupambana na wale kwa muda wa dakika mbili wakawamaliza. Walipomaliza watachukua nini? Wanaanza kuwanyang'anya zile ngawira na nini. Ya wale watu walikuwa kule kwenye milima waliteremka, ndugu zangu. Subhanallah, ule wingi wote wakafyatuka. Wale watu wote ambao walikuwa wamepanda na mtume wote wakakimbia, akabaki mtume peke yake na watu wachache. Mtume akawa anawaita, aina ashabu Samura, aina ashabu Samura. Samura ni ule mti ambao mtume alifanya mkataba siku ile Sulhul Hudaybiyah, siku ile wanamziwia asiingii Maka. Alikuwa amekuja na maswahaba 1600. Hao peke yao ndio walibaki uwanjani, lakini wengine wote walikimbia, wakabaki ashabu Samura. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema awale watu ashabu yani walioshuhudia Sulhul Hudaybiyah, subhanallah, wana daraja mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakabaki wakapigana ile vita mpaka wakaishinda. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaitaja hiyo hicho kipengele, asema wa yauma Hunain idh ajabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa dhaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Kumbukeni siku ya Hunain mlipodanganywa na wingi wenu mkaona hakuna mtu atatushinda, tuko wengi, lakini Mwenyezi Mungu akajalia huyo wingi usiwasaidie kitu, usiwasaidie kitu. Mkapigwa na mkahisi kama ardhi imewameza, mkakimbia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakaza roho wale ashabu Samura, wakapigana vita mpaka wakaishinda. Waislamu wakatangaza ushindi kwenye vita hiyo. Baada ya huyo ushindi, wakakamatwa kamatwa mateka wote. Mtume akateremka nao Maka na ngawira nyingi sana, nyingi sana amechukua kwenye wale watu. Sasa mtume akataka kuanza kugawa zile ngawira, kapanga panga, mie mali ziko hapo, wale wale waliokimbia vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwalimu kweli, wale wale ndio wanapewa. Akagawia watu wa Maka tu, hakuwapa watu waliokuja nao kutoka Madina. Unajua kwa nini? Kwanza wale ni muallafatu qulubuhum, ndio bado Uislamu wapi hawa, imani haijaingia, lakini hawa wapigana vita na vita na mtume bila kutegemea kitu. Sasa acha kwanza hawa ndio bado wapya, wakaze roho wakapewa. Palikuwemo baadhi ya watu ni wazi kama hawakuwa Waislamu wazuri, walikuwa ni munafikun, walikuwa wamepenyeza katika Uislamu, wakaja nao mtume kwenye hiyo vita, wakasema qismatu ma urida biha wajhullah, huyu aliogawa hivi hakukusudia radhi za Allah, anataka tu kufadhilisha familia kabila yake tu ya Makuraishi. Watu wakamwambia wewe, Huyu aliogawa ni mtume. Wakamwita mbele ya mtume. Ndio umesema nini? Akasema nilisema qismatu ma urida biha wajhu Allah. Mtume akamwambia waihaka ya hadha, wewe sikia, fikiria unayosema. Manake mimi sisemi kama mimi, naelekezwa na Allah. Akampuuza mtume, akafanya hivi, akaenda zake. Mtume akamwambia sayakhruju min di hadha qaumun yamruquna min alislam kama yamruqu samu min arramiya. Nyuma ya huyu kutapatikana watu watafata muono wake na fikra zake, hao watatoka ndani ya Uislamu kama jinsi mshale ukiuacha unakwenda haurudi. Na hii ikawa wanahistoria wakahesabia uasi wa kwanza ndani ya Uislamu aliyeuanza ni Dhul Khuwaisira At-Tamimi, ndio jina anaitwa huyu jamaa Dhul Khuwaisira At-Tamimi, ndio mtu wa kwanza alianza uasi kwa mtume, na mahawariji wote walikuja kuasi makhalifa ni wafasi wa huyo. Kwa kifupi, hivyo ndivyo hali ilikuwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde huko katika hali kama sasa. Kwa hiyo mtume aliwapa watu wa Maka ili wakaze moyo. La kwanza. La pili, watu wa Madina kwanza wana safari ndefu watakwenda kuwapa mzigo wa vitu waende wanabeba, na bado wana masafa marefu, pengine watachoka njiani wavitupe au waviuze kwa thamani ndogo, haina maana, vibaki na watu wa Maka ili wawakazi imani zao na dini yao. Hivi ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah.
رأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال.
An-Nusra TV, elimu na maendeleo.